Ndiyo, ni wakati mwingine mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Karibu tukupeleke kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo wa kukata na shoka utakaowakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly. Kumbukwe ni ligi ya mabingwa barani Afrika, robo fainali, mchezo wa kwanza. Na nikukumbushe tu, mara ya mwisho kwa Al Ahly kutua katika dimba la Benjamin Mkapa, kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa ni Robertinho bwana. Mchezo ulikuwa ni tafu kweli kweli, kilipigwa kweli kweli, vuta ni kuvute. Dakika 90 zilikwenda kwa sare ya mabao 2-2. Ni football ya Afrika hiyo, ilipigwa kweli kweli, African Football League, na mwisho wa siku Simba walitoka kikanuni. Wakati huu kocha ni Mwalimu Benchikha anakutana na Al Ahly. Tutakuwa na Godlisten MURO hapa anatueleza kwa undani zaidi kikosi ambacho cha mwalimu Robertinho kilivyofanya kazi yake na mwisho wa siku kupata matokeo ya sare, na mchezo huu Benchikha nini afanye ili Simba wapate matumaini ya kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe mwalimu Benchikha bwana aliwaadhibu klabu ya Al Ahly akiwa na USM Alger. Mambo yakaenda tofauti, kwa hiyo wanamjua vizuri. Godlisten MURO, uko vizuri ndugu yangu?
Naam. Bwana niko vizuri sana Bwana Zanetti.
Mambo yanakwenda vizuri.
Niko vizuri Javier Zanetti the Tractor.
Kina Santiago wako bomba kweli kweli.
Wako vizuri sana.
Na dadake ya jambo.
Na unajua alizaliwa ile mechi ya Ahly na Simba Oktoba 20, ufunguzi wa African Football League.
Yeah. Ndio.
Hatari sana.
Na ndio maana nikamgusia hapa kwa sababu najua ni mwanadada mmoja ambaye atakuja kupeperusha vyema bendera ya football kwa sababu amezaliwa siku ya game kubwa inapigwa hapa Tanzania.
Kama Clara Ruvanga. Naam.
Hatari sana. Lakini kabla sijazungumza na Godlisten MURO mwanamichezo mwenzetu, acha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza pool table bwana. Wewe unamiliki biashara yako ambayo inahitaji pool table ili vijana ama wateja wako waenjoy kwenye hayo maeneo, basi waone Tan Nice. Hawa ni wazalishaji ama kwa lugha nyepesi ni watengenezaji na wasambazaji wa pool table, wanasambaza nchi nzima kwa gharama nafuu kweli kweli. Ni kiwanda cha Watanzania, kinamilikiwa na Watanzania wanaopenda maendeleo na shughuli ni nzuri kweli kweli. Fanya hivyo, nambari ya simu ni hiyo ambayo unaiona hapo chini, chukua mojawapo kati ya hizi mbili alafu ujue ipi ambayo inakufaa kwenye huo mtandao ukawapigia ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Karibu mwanamichezo mwenzetu ili tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Godlisten MURO.
Cisco Zanetti.
Ndio, nimewaambia bwana hapa watazamaji wetu wa Data Sports kwamba ni mchezo wa Simba na Al Ahly.
Naam. Yeah. Yeah. Kabisa.
Mchezo wa mwisho, shughuli ilikuwa nzito kweli kweli.
Yeah.
Simba walilazimika kupata sare ya mabao 2-2.
Yeah. Kabisa.
Kocha alikuwa Robertinho bwana. Leo hii kocha ni Mwalimu Benchikha.
Yeah.
Tunafahamu michezo hii na hatua hii timu hakuna anachokitaka zaidi ya ushindi.
Kabisa.
Tunataka tukompee hivi vikosi sasa, kikosi kile cha kocha Robertinho kilichopata sare na kikosi hichi mwalimu aingieje kwenye huu mchezo ili kumaliza shughuli. Muda na wakati ni wako Godlisten MURO, karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Simba last time nafikiri chini ya kocha Robertinho utakumbuka ilikuwa sare ya bao 2-2 mechi iliyofanyika uwanja wa Mkapa.
Ndio. Yeah.
Kwa nini tumeamua kuigusa hiyo tusiguse ile ya Cairo?
Ndio.
Ni kwa sababu hapa Simba walikuwa nyumbani.
Ndio.
Na this time nakwenda kuitazama Simba dhidi ya mwalimu Abdelhak Benchikha. Simba pia atakuwa nyumbani kwa sababu alimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake.
Wakiwa nyumbani, very sure. Okay.
Timu zinazomaliza kwenye nafasi ya pili huwa zinaanza nyumbani hatua ya mtoano robo finali, while zile zilizomaliza katika top katika groups zao huwa lazima wanapata privilege ya kuanzia ugenini.
Ndio MURO.
Sasa ukitazama kulikuwa kuna moment kubwa nne katika mchezo wa mwisho ule wa sare ya bao 2-2.
Yes. Ndio.
Kulikuwa kuna moment mbili za simanzi na utulivu wa Benjamin Mkapa, maanake it was silent.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna moment mbili za Benjamin Mkapa kukaanga chips, hasa kwa mabao ya Kibu Dennis pamoja na Sadio Kanouté bao la kichwa.
Yeah.
Lakini kwa Ahly kupitia Reda Slim, nafikiri alikuwa pia na Mahmoud Kahraba, nafikiri mambo yalikwenda tofauti. Sare ya bao 2-2 ikautenganisha mchezo wa Simba dhidi ya Ahly.
Ndio.
Tukumbuke tu tangu mwaka 85 ambapo Ahly na Simba walianza kukutana kwa mara ya kwanza, Ahly hajawahi kushinda katika uwanja wa Mkapa.
Yes. Ndio. Kivumbi kweli kweli.
Tangu mwaka 85 wamekutana Simba na Ahly, Simba hawajawahi kushinda Cairo.
Okay.
Lakini kitu pekee ambacho wamewahi kukivuna ni sare. Ahly kupata sare kwa Mkapa na Simba kupata sare.
Simba kupata sare Cairo.
Hasa African Football League, michuano mipya kabisa ambayo ilianza Oktoba 20.
Ndio.
Hivyo basi kama ambavyo Cisco umeintroduce ama umetanguliza kwamba Mchezo ni Simba dhidi ya Ahly tarehe 29 Machi.
Yeah.
Kwa maneno mengine inaweza ikaonekana ukitaja tarehe 29 Machi ni mbali sana.
Yeah.
Tunasema ni Mungu akipenda ni zaidi ya masaa 24 tu kutoka sasa.
Ndio.
Sababu tukisema masaa 24 muda huu ni kama masaa 24 25 yajayo, huenda tukawa tunaona mbivu na mbichi.
Yeah. Na mbichi, yes.
Mechi ikipigwa katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katikati ya mwezi wa Kwaresma.
Yeah.
Mechi ikipigwa Ijumaa Kuu, kumbuka, siku mbili kabla ya Pasaka.
Yes.
So inaweza ikatengeneza furaha ya kula jogoo wa Pasaka kwa kiasi gani kwa wekundu wa Msimbazi.
La.
Hilo hawa watu 11 wanapaswa kutupa majibu. Tutakula Pasaka tukiwa tunatabasamu ama tukiwa bado tunagonga vichwa. So ukitazama kitu ambacho najaribu kukitazama hapa, nimeandika Simba predicted lineup or formation, kwa maana ya utabiri ama tunaweza kusema makisio yetu ya namna ambavyo kikosi cha kwanza kitakavyokuwa, kwa maana ile lineup, ama ndani yake tukijaribu kuangazia muundo wa timu utakavyokuwa.
Ndio. Yes. Ndio MURO. Okay.
Mind you, bwana Sisco na mtazamaji wako, wengi sana wamekuwa wakitumia formation kuashiria mfumo.
Yeah.
Tuseme ni vitu viwili tofauti kabisa.
Okay.
Kuna tofauti kati ya formation, kuna tofauti kati ya system, si ndio? Na kuna tofauti kati ya style of play. Haya ni maneno matatu tofauti na kwenye football yanatenda kazi tofauti.
Tofauti. Ndio.
Formation ni muundo tu unaouona kwa maana ya nadharia.
Formation.
Timu inaonekana inacheza 4-4-2. Huwa tunawaambia watu position ya mpira iko wapi?
Okay.
Position ya mpira ikiwa hapo utaona 4-4-2 hata siku moja.
Ndio. Okay.
Timu inashambuliwa huku, mpira ukiwa hapa 4-4-2 utaiona brother.
Okay.
Utaona labda line hata ya watu 6 4, kwa sababu timu ina defend.
Ndio.
Lakini mpinzani akishakuwa na mpira upande wake huku kwenye half, wewe unaiarrange timu yako, ndo huwa wakati mzuri wa kuona formation ya timu. Timu ikiwa na defend ndo mara nyingi tunaona 4-4-2, 4-4-3 na kadhalika, 4-3-3 na kadhalika.
Okay.
Lakini system of play ni vile mwalimu ametengeneza mtacheza kwa mfumo upi, mtacheza kwa mfumo gani, mfumo wenu unawataka labda zile triangle zenu zitembee vipi, maanake wachezaji watatu watatu ambao wataendelea kupasiana wacheze vipi.
Sawa. Ndio.
Lakini style of play ni mtindo wenu wa uchezaji. Inaweza kuwa timu hii ikimiliki mpira inacheza sana kwenye zoni hii ya kulia, ikitaka kutengeneza shambulizi mali inahamishwa, wanasema wana switch play, mali inabidi ihame kule, ndio bao likatengenezwa upande mwingine ambao kabisa hamfanyii possession sana.
Ndio. Yeah.
Hizo zote ni terminologies tu katika football. Lakini kikubwa ambacho tunapaswa kukitazama hapa bwana Sisco ni mwalimu Benchikha alivyokuwa na miiko yake.
Okay.
Unajua Benchikha anaweza akawa hana tofauti kubwa sana na Robertinho kwa namna ambavyo wanawaza while timu inavyo defend. Wanaonekana ni makocha ambao wanapenda kuwa na timu ikiwa solid, ina defend katika ugumu wa aina yake.
Yeah.
Lakini utofauti wao unaweza ukaja kwenye chaguzi za wachezaji, timu inapotoka kwenye kudefend kwenda kwenye kuattack na kadhalika.
Yeah.
Lakini mwalimu Benchikha unaweza ukakumbuka tu kitu kidogo. Mechi na Wydad hapa kwa Mkapa ambayo alipata bao 2-0, nimemgusa Wydad kwa sababu anaweza kawa na vinasaba, anaweza kawa na DNA za zile timu ngumu kutoka Uarabuni, kwa sababu ndani ya misimu mitatu tu iliyopita tayari Wydad ilishakuwa bingwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ana vinasaba vya hawa mabingwa kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini.
Okay.
Unakumbuka mwalimu Benchikha ilifika wakati akadefend na wachezaji 9, akawa na viungo pamoja na defenders wasiopungua 9. Mbele aliachwa John Raphael Bocco tu peke yake. Lakini hapo kulikuwa kuna kina Abdalla Hamisi, kulikuwa sio kina Kanuti, kulikuwa kuna defenders wawili wawili, huku Israeli Mwenda Shabalala, huku Duchu Kapombe.
Yeah.
Alimaliza na wachezaji wenye vinasaba vya ulinzi 9. Sasa basi anakuja kwenda kucheza na Ahly. Je, tubaki kustaki kwenye ile ile akili kwamba akipata bao labda dhidi ya Ahly anaweza akaja na mfumo aliotumia dhidi ya Wydad japokuwa yuko nyumbani? Hilo tutamwachia yeye. Lakini kazi yetu sisi hapa ni kufanya tu prediction, kufanya tu utabiri wa namna kikosi kitakavyokuwa.
Yeah. Okay.
Sisi ukitazama haraka haraka, Mwalimu Benchikha michezo yote ya nyumbani takriban mitatu minne ambayo imekuwa solid, inahitaji matokeo.
Ndio. Yeah.
Wazungu wanasema when it matters most.
Amekuwa akipendelea kuanza na Ayubu Lakred.
Lakred, okay.
Labda ni kwa sababu ya kimo chake zaidi ya futi 6, labda kwa sababu ni miongoni mwa magolia ambao wamekuwa wazuri sana kwenye kutoka kugombania, kushambulia mipira ya hewani.
Mm. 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 Ndio.
Kwa height yake na mwili wake amekuwa ni beta sana kwenye kupambana na timu ambazo zina strikers wenye height kama kina Tony Modeste wa Ahly, strikers ambao wamekuwa ni aggressive, wakatili karibia na lango la goalkeeper.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi utamwona Mwalimu Benchikha amekuwa akiwa amerelax na akili yake imetulia akiwa na Ayubu Lakred.
Ndio.
Sidhani labda pia ni mawasiliano, mfumo wa lugha unakwenda sambamba. Yeye ni Mwalgeria, Mwalimu Benchikha, goalkeeper ni Morocco.
Okay. Mm. Ni Morocco, yes.
Kwa hiyo lugha zinaweza zikawa zinakwenda. Aidha wanazungumza Kifaransa, aidha wanazungumza Kiarabu, lakini pia anafahamu kwa sababu ametoka FAR Rabat ama Force Royal Armee Royale, timu ya kijeshi hii kutoka Morocco.
Ndio.
Sasa hivi kocha wake ni Nabi. Kwa atakuwa anafahamu falsafa ya kudili na magolikipa wenye asili ya Afrika ya Kaskazini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa namna moja ama nyingine, na ile injury ya Manula kule Azerbaijan wakati Stars wamekwenda kucheza na Bulgaria pamoja na Mongolia, mchezo wa Bulgaria ulilazimika golikipa Kwesi Kawawa kwenda kuchukua mikoba ya Aishi Manula kwa sababu ya majeraha aliyopata.
Ndio. Yes.
So probably tunatazamia Ayubu Lakred anaweza akawa chaguo namba moja kwa ajili ya kuihakikisha Simba inakuwa na safu nzuri zaidi ya ulinzi.
Sawa.
Lakini kwenye center backs tunakubaliana kabisa Sisco, mimi na wewe, kunaweza kukawa na tamaduni ile ile ya kuona defenders hao kutoka Kameruni na Congo kwa maana ya Henock Inonga Baka pamoja na Che Fondoh Malone wakawa ni chaguo sahihi kwa mwalimu, hasa ukiangalia kikubwa, hatuangalii kwa sababu tu ni wachezaji kutoka nje, hatuangalii tu kwa sababu walikuwa na records nzuri.
Mm. Yes. Mm. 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 Che Fondoh Malone. Ndio. Yeah.
Henock Inonga akacheza mpaka mshindi wa tatu AFCON, lakini pia Sisco, partnership yao inaonekana kuwa tayari imeanza kupata maelewano, muunganiko, ile chemistry inaonekana.
Yeah. Mm. Imesha kutengeneza muunganiko, yes.
Kwa hiyo tunatarajia hawa kwa namna moja ama nyingine wataweza kuliongoza jeshi hasa kwenye safu ya ulinzi baada ya goalkeeper.
Mm. Ndio. Okay.
Lakini kwenye fullbacks it's obvious. Hakuna taarifa yoyote inayoashiria kwamba kunaweza kuwa kuna changamoto yoyote kwa wachezaji wa pembeni, kwa maana wachezaji waandamizi kabisa kwenye timu, Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe.
Mm. Kuna changamoto kwa wachezaji wa pembeni. Yeah. Mm. Mm. Na ya Kapombe. Sawa.
Hao utatarajia kuwaona katika lineup wakiwa wanashikilia zile mbavu mbili za Simba Sports.
Mm. Okay.
Na upangaji wa kikosi siku zote kama ambavyo nimekuonyesha, huwa kikosi hakipangwi line up hivi. Huwa tunasema defenders wakati wanapaswa kuwaona defenders wa pembeni katika diagonal.
Mm. Mm.
Diagonal ni hii line inayokuja hivi. Lazima wakae katika diagonal, wawaone wanapopanda, wanaposhuka, kwa sababu kama umuoni huyu ni vigumu kujua hii space hii ikiwa ina hatari, huyu anakujaje hapa kukava ile gepo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo lazima umuone.
Mm.
Sasa sisi kwa kitu ambacho kimekuwa kikizoeleka, mfumo mara nyingi ambao Simba wamekuwa wakiutumia na makocha tofauti tofauti huwa ni 4 2 3 1, kwa maana ya defenders wanne, ukianza kwa goalkeeper, defenders wanne, viungo wa ulinzi wawili, lakini kunakuwa kuna viungo washambuliaji kwa maana wanaotokea kwenye flanks na hawatokei kwenye flanks pase huku kwenye chaki, mara nyingi wanakuja hapa kwenye half space, kwa maana zile channel tano ya wide space ya kwanza, mara nyingi kama mtakuwa mna ataki na mmeishikilia timu, huyu atakuwa anafanya safari nzuri zaidi za upande huu, sio?
Mm. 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 Yeah.
Lakini huyu pia atakuwa anafanya safari nzuri zaidi za upande huu.
Okay.
Lakini basi kama huyu atafanikiwa kufanya safari za huku ama huyu akawa anajitahidi kufanya safari za kutanua uwanja, maana yake usitegemee hawa wakawa wanabaki kwenye eneo hili, maana yake hawa watabidi waje ndani ili kuisaidia timu katika kuataki kwenye eneo la ndani, si ndio?
Mm. Ndiyo MURO.
Imekuwa mifumo mingi ambayo inatumika mara kwa mara, kwamba utamuona kama ni mshambuliaji anaanza Pao Marijob, basi utamuona Chama ambao mpango kutokea kushoto, hakai kabisa kushoto humu, atakuwa anapiga mark time kwenye hili eneo la hapa ndani.
Yes. Mm. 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 Mm.
Similarly, kama labda ni Kibu Dennis anatokea kulia, utamuona hataki kutembea sana eneo hili ili kumwacha Shomari Kapombe anapo overlap, wewe unakuwa ndani kutengeneza idadi nzuri ya watu.
Mm. Yeah.
Katika football kitaalamu inaitwa overload, yani unawazidi mzigo wapinzani wako kwa maana ya idadi ya wachezaji, ambapo imekuwa ikionekana pia kiungo mwingine ambaye anacheza kama nyuma ya mshambuliaji, mara nyingi anakuwa Saido Ntibazonkiza, utamuona yeye pia anatengeneza umbo hili ili kuhakikisha timu Hizi rebound, second balls zinazotua eneo hili walau zinawakuta watu katika maeneo.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Basi utaona pia katika wale viungo wawili wa ulinzi, mmoja anaweza akawa na supportive, akawa anasogea kwenye eneo hili walau kufuatilia follow-ups za mipira.
Ndio.
Mara nyingi utakuta Benchikha amekuwa akimpendelea zaidi Kanuti kumwambia piga hatua mbili tatu kusogea juu, alafu mara nyingi utakuta labda Ngoma anaendelea kubakia kutunza ile discipline ya eneo la katikati ya uwanja, hasa kwenye kiungo wa ukabaji.
Yeah.
Na hapa ni kama timu inashambulia kutokea huku kulia zaidi, timu iko kulia zaidi.
Ndio.
Usitegemee huyu ataendelea tena kupanda, huyu atatakiwa awe karibu na hawa, ili inapotokea counter attack timu inakuja tu kujiarrange katika mfumo wa defenders watatu. Hivyo ndivyo ambavyo mara nyingi inatokea. Lakini sasa ninachokiona kuelekea kwenye game husika, Cisco, tuwarudishe sasa wachezaji wetu hawa Simba Sports ili tuone nini na kiwaza sasa kuelekea kwenye mchezo wa Ahly.
Ndio.
Kwa sababu ya ubora wa viungo wa Ahly, kwa sababu ya ubora wa wings wa Ahly, ukianza na Percy Tau, Hussein El Shahati nimemwona amesafiri na timu, that means anaweza akawa kwenye chaguo la mwalimu.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa sababu ya ubora wa kina Emam Ashour, Marwan Attia, Amri El Solia, Anthony Modeste, Mahmoud Kahraba na wengine bora bora kwa Ahly.
Yeah.
Mimi binafsi kama MURO nikiwa na mwanangu mwenyewe Cisco aka Javier Zanetti Internazionale Milano, nilitarajia kuona basi ama natamani kuona Simba kwanza ikidominate kwenye eneo la katikati.
Sisco J hapa. Ndio.
Na kama itadominate kwenye eneo la katikati, kwa aina ya wachezaji ambao wanaweza wakakupa tanki la mafuta muda wote wa mchezo, ingekuwa ni kitu sahihi zaidi kwa Benchikha.
Ndio.
Kivipi? Unacheza na timu ambayo hutawadominate kama Jwaneng Galaxy, hutacheza nao kama Platinum FC kutoka Zimbabwe, hutacheza nao kama Power Dynamos kutoka Zambia, hutacheza nao kama Mbabane Swallows kutoka Swaziland kusini mwa Afrika, kama Polisi Tanzania.
Yeah. Ndio. Wala hautacheza nayo kama Polisi Tanzania, wala Namungo.
Utategemea ukiataki wewe na wao wakipata moment ya kuattack watakuja katika numbers, watakuja katika threat kwa maana ya hatari na kwa idadi.
Watakuja. Very sure Muro.
Sasa basi, binafsi nilitarajia kuona Simba wakienda na mfumo unaoitwa 4-4-2, lakini 4-4-2 ina structure zake tofauti. Kuna 4-4-2 flat ambao mara nyingi unaona 4-4-2 flat huwa inakuwa hivi, unakuwa na strikers wawili, lakini kuna kitu kinaitwa 4-4-2 diamond. Diamond kwa Kiswahili ni almasi, sio yule msanii wetu yule, sio?
Yes.
Ni almasi.
Ndio Muro.
Umbo la almasi siku zote linakuwa kama kisu kwenye karata.
Yeah.
Karata inakuwa na aina nne. Kunakuwa kuna kopa wanaita hearts, kuna shupaza, si mavi ya mbuzi ndio inaitwa clubs, kuna jembe wanaitwa spade, alafu kuna diamond wanaita kisu.
Kopa, Shupaza. Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa ile inakuwa ina umbo la diamond, au sio?
Yeah.
Kivipi? Natarajia kuona walau basi kwa ajili ya kuisimenti timu kwenye eneo la katikati, mwalimu aanze na wachezaji wawili juu, kwa maana ya eneo la kushambulia, ambao ni wapi? Mimi naanzia juu kabisa, sianzii huku kwenye mzizi, naanza kwenye matawi kule juu.
Yeah, kwenye eneo la Al Ahly huku. Yes.
Mimi natarajia kuona alichokifanya Robertinho last time. Unajua Robertinho alianza na ukuta jinsi ulivyo, Shomari, Shabalala, Inonga pamoja na nani?
Ndio.
Pamoja na Shefondo Malone.
Shefondo Malone, yes.
Kwenye kiungo akaanza na Mzamiru Yasin pamoja na alicheza Ngoma siku hiyo.
Yeah, Fabrice Luamba.
Baada ya hapo akacheza Saido Ntibazonkiza, Chama, Miquissone alianza ile mechi.
Yeah.
Alafu juu akasimama Kibu. Sasa binafsi mimi na predict Miquissone kutokuanza. Ili basi umpate Kibu kwa energy yake asimame kama central striker, kwa maana ya mshambuliaji asilia.
Ah, asiwe anacheza kama winga.
Of course, japokuwa akiwa Mbeya City yeye pamoja na Rashid Mchelenga ndo walikuwa wanasimama double strikers Mbeya City ile ya zamani ya kina Babilas Chitembe, ya kina Kenneth Kunambi pamoja na Mpoki Mwakinyuke na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Yeye alikuwa anasimama na Rashid Mchelenga hapa juu. Kwa hiyo ana vinasaba ama DNA za kucheza pale juu, sio?
Ndio. Yeah.
Lakini natarajia kumuona Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa si kipenzi cha wanasimba wengi, lakini ni kipenzi cha matactician, makocha wote ambao wanapenda kucheza kimbinu.
Akiwa
Huyu utamuona whether unapenda ama hupendi.
Yeah.
Wazungu wanasema whether you like or dislike, lakini huyu mara nyingi anatumika kama mshambuliaji wa pili.
Unapenda au you dislike, yeah. Ndio.
Hata simama hapa hivi, lakini ni mzuri kwa sababu ya kuchallenge team inapoanza mpira, timu pinzani.
Sprinting yake anaweza akacarry mpira, ni ball carrier. Kwa hiyo piga huwa garagaza, na kwa performance aliyoonyesha dhidi ya Jwaneng Galaxy kufungua ukurasa wa mabao 6 siku ile, sitarajii kama Benchikha atamwanzisha nje.
Okay. Ndio. Ilikuwa si jambo dogo.
Kwa hiyo hapo utakuwa na strikers wawili, kwa maana ya mmoja anayesimama lakini mwingine anayekuwa ana support.
Ndio. Sawa.
Sasa ile diamond yangu structure inapatikanaga eneo la katikati baada ya kuwa na defenders yao wanne. Natarajia kwa sababu ya mtu ambaye ana utulivu mkubwa wa mpira mguuni, timu ikianza ama utampata wakati timu inashambuliwa, Fabrice Luamba Ngoma
Katikati hao.
awe kama deep lying playmaker, kwa sababu mfumo wa diamond structure unakuwa uko hapa, kunakuwa kuna kiungo hapa na kunakuwa kuna namba 10.
Okay.
Hii ndo diamond structure. Ukitazama ndo 4-4-2 diamond structure. Ukitazama hivi utagundua umbo la almasi hii.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hapa anakuwaga deep lying playmaker. Mtu atashangaa, MURO unakwenda kucheza na Ahly, unacheza vipi na Ahly? Inaweza ikawa na kiungo Emam Ashour, Ambrel Solia, inaweza ikawa ina kina Mohamed Taher, inaweza ikawa ina kina Marwan Atia.
Yeah.
Nafikiri Aliou Dieng bado kuna mashaka anaweza asicheze. Alafu timu hii ita defend vipi na Ngoma ambaye anaonekana yuko very slow, akipigwa mande ya speed inakuwaje? Lakini mfumo huu huwa unahitaji sana kiungo huyu awe mgumu sana, awe ana sprint, awe combat.
Ndio MURO.
Hawa wawili ndio wanapaswa kuwa combat kweli kweli. Nitawakumbusha kitu kuhusiana na AC Milan ile ya Ancelotti mwaka 2007, mwaka 2003 walichukua ubingwa wa Ulaya.
Yes.
Walikuwa wanatumia mfumo huu, sio?
Yeah.
Wakiwa na golikipa Dida, wakiwa na defenders wawili Jaap Stam pamoja na Nesta, huku wakiwa Maldini, huku wakiwa Marcelo Evangelista de Moraes Cafu, kapteni wa Brazil.
Yeah.
Hapa walikuwa na Andrea Pirlo. Andrea Pirlo alikuwa anasapotiwa na viungo wawili wagumu ambao wanaweza kukutumika na kukaba na kujitoa sadaka.
Ndio.
Alikuwa Gennaro Gattuso na Clarence Seedorf. Juu yao unamuona Ricardo Kaká. Kwenye ushambuliaji ulikuwa unamuona Andriy Shevchenko pamoja na nani? Filippo Inzaghi. Hiyo ndio ilikuwa AC Milan.
Okay.
Lakini ilikuwa ni kwa sababu Pirlo si mkabaji mzuri, lakini wanaocheza juu yake wanakuwa hivyo. Hata Pirlo alivyoenda Juventus ile ya Antonio Conte na Massimo Allegri ilikuwa the same thing.
Yeah.
Utamuona Pirlo, utamuona hapa Pogba, labda na Claudio Marchisio ama Vidal Pogba. Kwa maana hiyo, kwa Simba ukiwa na Ngoma ambao ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, ana passing ability nzuri, uwezo wa kupiga pasi sahihi, anaweza kupiga pasi ndefu na fupi, anaweza kumiliki mpira na ni dikteta.
Yeah. Pasi fupi, yes.
Unahitaji kuwa na jitu moja dikteta kwenye eneo hili, mtu ambaye ana uwezo wa kudictate lile eneo.
Wa kugongana, yes.
Bwana, niko mimi hapa, ndo sultani, ndo mimi.
Kifika amefika.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hapa juu unaweza Mwalimu Benchikha tunatarajia anaweza hapa labda akawa Kanuti, akawa pamoja na Babacar Sarr, ama Kanuti pamoja na Mzamiru Yassin.
Yes.
Lakini hapa ndani sasa tukamrudishia mwamba wa Lusaka eneo lake, au sio bana?
Ndio Chama. Yeah.
Kwa maana ya creativity, ubunifu eneo hili kwake ni the best, au sio bana?
Okay.
Alafu hapa juu tukaweka Kibu pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza.
Itamaanisha nini? Timu hii itakuwa imeingia bila kuwa na winga asilia kabisa. Sababu Kibu of course anacheza wide, lakini sio winga asilia.
Ndio.
Similarly Saido, similarly Kanuti labda na Mzamiru ama Kanuti Babacar Sarr.
Ndio.
Lengo litakuwa ni nini? Kwa sababu maeneo haya yatakuwa yako wazi. Goli la uwanja wa mpira wa miguu liko katikati siku zote.
Yeah.
Kwenye uwanja goli linaonekana katikati.
Ndio.
It's better umsababishe mpinzani wako acheze huku pembeni, lakini asipate upenyo wa kucheza katikati kuliona goli lako, kwa sababu goli linakuwa katikati.
Upenyo wa kucheza kati na kuelewa vizuri sana. Yes.
Sasa lengo la mfumo huu ni kwamba kama mtafanikiwa kudictate eneo hili, Ahly siku zote anacheza na viungo watatu. Mara nyingi tunaweza tukaona akawa na viungo wawili juu, labda na kiungo mmoja chini. Huu kiungo mmoja anaweza akawa bize kudili na Chama, sio?
Yeah.
Lakini hawa wawili utagundua watakuwa overloaded katika namba. Utakuwa na kiungo wako, una kiungo wako na kiungo wako. Kwa tayari unaona itakuwa ni 3 versus 2.
Ndio.
Kwenye eneo la kiungo tayari utakuwa ushawa contain. Although na wenyewe watakuwa na viungo wao, hawa wawili namba 8 na namba 10 kwao watakuwa tayari wako ndani ya mtego wa viungo takriban watatu.
Ndio.
Kwa maana idadi ya namba itakuwa the best. Kitakachokuja tu ni fitness, aggressiveness, kwa maana utimamu, ugumu, mnawafika na kuwapa wakati mgumu wanapokuwa na mali wasifanye madhara.
Yeah.
Hicho ndicho ambacho kitakuja. Kwa hiyo kwa maana ya mfumo huu utagundua hata huyu akija kuwasapoti hawa wenzake, Bado utagundua wako ndani ya boksi la Diamond hili. Wanakuwa wachezaji wanne wa Simba dhidi ya watatu wa Ahly.
Dhidi ya watatu, yes.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa kama ukifanikiwa kwa contain, maanake huku kwenye flanks ambapo panaonekana pamebaki wazi, ndo maeneo ambayo watakuja kucheza hawa fullbacks ambao wana uwezo wa kukava haya maeneo.
Nakuelewa vizuri sana Muro. Yeah.
Kwa hiyo kama ni mimi nakaa kwenye benchi la Simba Sports, nafikiri huu mfumo unaweza ukawa bora kwa kuanzia kwenye kufanya game reading, kwenye kuusoma mchezo kwanza unakwendaje.
Ndio.
Lakini unaweza ukakutana na mambo yakakupalia, ndipo utakaporudi sasa labda kwenye formation ya 4 2 3 1, ambao ni mfumo pia ni mzuri kwa sababu ya kitu kimoja, unakuhakikishia idadi kubwa pia ya wachezaji kwenye eneo la kiungo, kwa sababu lazima kwa namna moja ama nyingine Ahly hata awe na squad bora kiasi gani, huku atapita labda Ali Maaloul, huku atapita labda Mohamed Hani ama Mohamed Kamal ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara, lakini piga uwagaragaza hapa lazima wapite.
2 3 1. Yes. Yeah.
Kina Marwan Attia lazima wawe bize, akina Amri Elisulia lazima wawe bize, Emam Ashour lazima wawe bize. Na Emam Ashour unakumbuka hata AFCON akiwa na Misri walikuwa kundi moja na Mozambique, Msumbiji, Cape Verde na Ghana, alifanya kazi yake kwa kiwango cha juu kiasi gani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kurudi katika ule mfumo mama ambao tumeuzoea utategemea pia na mzigo ambao utakuwa unaletwa kutoka kwa Ahly. Lakini mimi binafsi ningependelea kucheza katika mfumo wa 4-4-2 Diamond Bwana Sisco, kwa maana ya kuibeba mechi kwenye eneo la katikati kwanza kabla ya kuamua kuona nini ambacho kinaweza kikafanyika katika ubora kwenye eneo la juu. Hichi ndicho ambacho nakipredict kama eneo la kuanzia kwenye squad. Kama itakuwa tofauti ni katika ule ufundi na ubora wa benchi la mwalimu Abdelhak Benchikha.
Ndio. Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Sisco.
Ndio. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha hapa na jinsi ambavyo Godlisten Muro anakuja na makadirio ya kikosi chake yeye ambacho anahisi kama mwalimu Benchikha atafanya hivyo na kutumia mfumo huo, huenda wa Tanzania baada ya dakika 90 meno yote yatakuwa nje yakitabasamu kuchekelea baada ya kutanguliza mguu mmoja nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikupongeze wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako, endelea pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Nilikuwa naye Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru pamoja naye Brown James, bila kusahau bwana kijana mdogo ambaye ana mambo makubwa kweli kweli, Yusuf Mwana wa Katalambula, yeye akiwa anaongoza namna sisi ambavyo tunakaa vizuri hapa na kuhakikisha content inakwenda vizuri bila shida wala shaka yoyote. Itoshe kusema wailalika maasalam.